Shemeji, samahani, maana ni bora hata nilivyokutana na wewe hapa. Nilikuwa nawaza nitakupata wapi. Na kuna jambo jipya limeingia, sio kubwa sana, ila ni aibu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na najua unashindwa kunielewa, ila changamoto yenyewe ni kuwa mke wake Manyakenda amegundua kuwa Manyakenda na mwanamke wa pembeni. Na cha kushukuru hajajua mwanamke mwenyewe ni nani.
La haula.
Kaniomba mimi nimsaidie kumtafuta mwanamke mwenyewe ni nani. Swali. Je, kama akijua mimi ndo natembea na yule mwanaume, hilo swala linaniumiza kichwa sana. Na nimejaribu kuongea na Manyakenda, jibu lake yeye ni hapana.
Yaani hapa nakaa kimya nikiliwaza hilo swala, maana si jambo dogo, ni jambo kubwa. Maana hapo ni sawasawa na nyani kuachiwa mahindi, yakikutwa yameliwa lazima anajulikana alokula nani. Haya, kupa hiyo kazi siku akaja akajua kama mtu wenyewe ni wewe, inakuwaje hapo? Na huyu Manyakenda wewe wamwambia iwe hivyo, kwa nini hataki? Mbona anakuwa sio mwelewa, jambo analifanya kuwa kubwa hili. Na mwezi huu mtukufu kupata aibu mtu mzima, ustadhi mkubwa kama yule kweli? Ila haina shida, nitakaa naye nitamwambia, nitamwelekeza kwa uzuri kabisa, maana anachokitengeneza si kizuri. Nitamwelekeza, naona jambo litakwenda vizuri kabisa, ondoa shaka.
Saa shemeji, mi naomba ukae naye chini umweleze. Nitakushukuru sana ukinisaidia kwa hilo.
Hilo ondoa shaka, ngoja niwe msikitini boshemeji bwana.
Sawa.
Mashallah.